Kufanya mapenzi na mwanamke mrefu au demu mrefu. Kuna staili ambazo ukizifanya na demu mrefu ataweza kupata raha zaidi na pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo staili ya kwanza ya kufanya mapenzi na msichana mrefu au demu mrefu au mkeo mrefu, ni staili ya kwanza ni kushika kiti alafu akabituka hivi. Ni staili ya kwanza ambayo ni nzuri sana ukifanya mapenzi na demu mrefu. Kwa hiyo fahamu kabisa kuwa unapotaka kufanya mapenzi na msichana mrefu, hakikisha unafanya staili ya kwanza ambayo ni hii, anashika kiti alafu anabituka hivi. Ni staili ambayo ni nzuri sana kwa sababu uume unapokuwa unazama unafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi pale kwa jinsi anapokuwa anakata kiuno taratibu, anakata kiuno taratibu. Ni staili nzuri sana kwa mwanamke ambaye ni mrefu zaidi, kwa sababu urefu wake unafanya hata kiuno kinabutuka kwa juu, alafu kwa jinsi anapokuwa anakata kiuno unafanya uume yaani uume uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, mwanamke mrefu. Kwa hiyo staili ya kwanza ni ya kushika kiti hivi, alafu uume unapokuwa unaingia unakata kiuno taratibu, unakata kiuno taratibu. Pia staili ya pili ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, hakikisha anabutuka kwa juu hivi. Anabutuka kwa juu hivi. Kwa jinsi unapokuwa na pump mwanamke mrefu alafu akiwa ameweka hii style inamfanya aweze kupata raha zaidi na pia uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni style mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, na kwa jinsi unapokuwa na pump unafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na kwa jinsi atakapokuwa anakata kiuno, anazungusha kiuno, anazungusha kiuno. Ni staili nzuri sana kwa mwanamke mrefu kutokana na raha ambayo atafanyaje, atakuwa anaipata. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu unapokuwa unafanya tendo la ndoa ni staili ya kukaa hivi kwenye kiti alafu amebutuka. Ni staili nzuri sana kwa mwanamke mrefu. Kwa hiyo ni staili nzuri sana hii ambayo inamfaa zaidi au inagusa zaidi katika kisimi chake vizuri zaidi. Lakini hakikisha kwa hii staili unapokuwa unaingiza, hakikisha unakuwa unachezea kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, staili nzuri sana ni ya kukaa kiubavu huku umemshika mguu wake, yani umemshika mguu wake hivi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa na pampu kwa mwanamke mrefu anakuwa anapata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni staili nzuri sana unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa mwanamke mrefu unamfanya staili mojawapo kama hii au zote kwa pamoja ili aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo staili mojawapo pia nzuri sana ni hii hapa ya mwanamke mrefu unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, kwa chini unaweka mto, kwa unapokuwa umeweka foronya au kitu chochote, unafanya anabutuka kwa juu. Kwa hiyo uchi wake wote unaonekana vizuri au ipasavyo, alafu unakuwa na pampu kiasi, sio uume wote uweze kuingia, utamuumiza. Lakini akisha anakuwa amebutuka kwa juu hivi, alafu uchi wake unakuwa unaonekana kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na pampu, una pampu kiasi ili mwanamke aweze kukata kiuno taratibu, kiuno taratibu. Kwa hiyo kwa urefu wake utafanya uume uweze kupenyeza kwa utamu zaidi na pia uweze kupata raha zaidi. Pia mwanamke mrefu anafaa zaidi staili ya kulala hivi huko amekaa hivi, alafu wewe unamkalia kwa juu, unakuwa una pampu kiasi, unaingiza uume wote, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine nzuri sana kwa mwanamke mrefu ni staili ya chomoa na umia. Staili ya chomoa na umia ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu kwa jinsi ambavyo atakuwa amepiga magoti alafu umemshika mikono kwa hivi. Lakini hakikisha unapokuwa umeshikwa mikono mwanamke, uume unapokuwa unazama unakuwa unakata kiuno taratibu. Unakata kiuno taratibu, utafanya mwanaume pia aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Kumbuka hizi ndizo staili za mwanamke mrefu anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Pia staili nyingine ya mwisho kabisa ya mwanamke mrefu, hakikisha unakuwa umejikunja hivi mwanamke, alafu umebutuka hivi. Kwa hiyo mwanaume unapokuwa na pampu, una pampu kiasi ambacho kitafanya mwanamke apige kelele za kimahaba kwa jinsi anapokuwa amejikunja hivi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mrefu, anaweza kupata raha zaidi pale unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa kwa hizi staili ambazo nimekuonyesha. Kwa hiyo hizo ndizo staili za mwanamke mrefu unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifanya hizi staili Pale unapokuwa na mwanamke mrefu unafanya naye tendo la ndoa, au kama una mke wako mrefu, basi ni vyema zaidi ukafanya hizi staili za mapenzi kwa mwanamke mrefu. Kumbuka hizi ni staili za wale ambao katika ndoa au katika mahusiano. Kwa hiyo kama upo katika ndoa, ni vyema zaidi usizifanye, kwa sababu kama utamfanyia mpenzi wako au kama utamfanyia mchepuko wako, kumbuka mchepuko wako atakuganda balaa. Kwa hiyo ni vyema zaidi hizi staili zikafanyika kwa wale ambao katika mahusiano au kwa wale ambao katika ndoa. Asante kwa kusikiliza, na pia ni vyema zaidi ukashare video zangu ili wengine waweze kujifunza zaidi mambo ya mahusiano pamoja na ndoa. Kama ni mara yako ya kwanza, basi bofya alama nyekundu iliyoandikwa na nyinyi subscribe katika channel yangu ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mambo mbalimbali au staili mbalimbali za mapenzi. Naitwa Isaac Kanyankole. Usikose kufuatia makala zangu hapa hapa Daima Kiganjani katika staili mbalimbali za mapenzi. Asante.